Hizi ni siri za majina yanayoanzia na herufi C na D. Kwa wale wenye majina yanayoanzia na herufi A, B, I, J, M, O, R na S, majina yenu tumeshaelezea tayari siri zenu za bahati na namna mlivyo. Kama ulipitwa na video ya herufi ya jina lako, nenda sasa YouTube channel yetu ya Funguka na Mimi TV, tafuta hivyo pale YouTube, utakuta mfululizo wa herufi ya majina. Tafuta herufi yako, ila bora zaidi usiache kusubscribe, maana utapata kuona kila mada muhimu kwako. Asante sana kwa kunisikiliza. Tutaanza kwa mfumo wa alphabet, yani C inafuata D. Hivyo watu wa majina yanayoanzia na herufi D, baada ya herufi C nyie ndio mtakuwa mnafuata. Hivyo sikiliza video hii mpaka mwisho tutakapofikia herufi D. Kwa sasa tuanze na siri za majina yanayoanzia na herufi C. Tuanze na namba 1. Watu wenye majina yanayoanzia na herufi C ni watu wa kubadilika badilika kimawazo, hata kwenye mahusiano. Ni kawaida kuwa wasaliti. Hiyo ni moja ya siri ya watu hawa. Namba 2 ni wabunifu sana. Watu wabunifu wanaopenda kufanya jambo tofauti na wengine, tena kwa ubora zaidi. Ni wabunifu kwenye biashara, kazi ama chochote wanachokifanya, wanafanya kwa ubunifu zaidi. Namba 3, wanapenda mawasiliano, kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Yaani si watu wale ambao wanakaa na mtu pasipo kuzungumza, lazima tu atakuongelesha na kuanzisha mada ambayo utakuta wengi wakiishadadia. Namba 4 ambayo ni ya mwisho kwa herufi C katika mwendelezo huu wa siri za herufi ya kwanza jina lako, watu hao wenye majina yanayoanzia na herufi C ni mtu mshindani na hupenda kupigania malengo yao wanayoyapenda. Watu hawa sio rahisi kushindwa kutokana ni wagumu kukata tamaa. Na hizo zilikuwa ni siri za watu wenye majina yanayoanzia na herufi C. Sasa tuelekee na kwenye majina yanayoanzia na herufi D. Katika herufi D hapa nikiongelewa kina Dickson, Daudi, Dorin na wote wenye majina yanayoanzia na herufi hii ya D. Basi hizi ndio siri za watu hawa wa herufi D. Siri namba 1 ni mtu anayependa sana usawa, haki sawa kwa wote, ni aina ya watu hawa herufi D. Namba 2 ni mtu anayependa biashara. Wengi wao hata kama wameajiriwa bado tu wanatamani kufungua kabiashara pembeni. Namba 3 ni watu wanaopenda kuamrisha, ni watu wenye amri kila mara, anapenda kufanyiwa na kulazimisha mambo, ni watu hawa. Namba 4, wanapenda usafi kwa kila kitu chao na maeneo yao. Na namba 5 ya mwisho kwa leo katika siri za majina ya herufi ya kwanza ya jina lako, hii ni siri ya mwisho ya watu hao wenye majina yanayoanzia na herufi D. Ni mtu jeuri na ana msimamo, akisema amesema, apingui kauli yake na msimamo wake hauangalii ni nani anayezungumza naye, ndio maana wanaonekana ni wajeuri. Hii ni Funguka na Mimi TV. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa video mpaka mwisho video hii. Kwa wale wenye majina yanayoanzia na herufi A, B, I, J, M, O, R na S, majina ya herufi hizo tayari zipo YouTube kwa channel yetu ya Funguka na Mimi TV. Tunakuomba uende ukazitazame na imani utapata kitu kipya na utafurahia. Na zaidi inaongezeka furaha nikiona watu wanazidi kusubscribe channel yetu ya Funguka na Mimi TV pale YouTube. Ase, ubarikiwe sana. Mafanikio mengine kwenye maisha ya mtu humjia kutokana na kusupport wengine. Napenda sana kuiongelea kauli hii kutokana kusupport wengine ndio kunasababisha na wewe usapotiwe. Na imani utakuwa umefurahia video hii. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye video inayofuata, herufi ya jina lako. Kwa wote ambaye bado hujasikia herufi ya jina lako mpaka sasa, basi kuwa na subira. Pia andika kwenye comment ni herufi gani ambayo unatamani kuisikiliza. Tukutane wasaa mwingine tena.